Yesu alikuwa akitembea, kuna mambo ambayo jioni watu wanaleta wagonjwa ili kwamba wapate kupona. Na nilipokuwa nasoma kwamba Yesu alikuwa hatafuti watu, alikuwa hana redio ambayo anatangaza jamani njooni. Alikuwa ana shuhuda ya kutangaza, lakini alikuwa akiingia ule mji lazima utikisike.
Amina.
Haleluya sana.
Amen.
Yaani lazima, kwa sababu yale mambo ambayo Yesu alikuwa akifanya. Sasa hivi Yesu hayupo. Na sasa kina Paulo walifanya miujiza mikubwa kupita kawaida, hawapo. Wakina Petro walifanya miujiza, lakini hawakuwa ni wao, bali Roho Mtakatifu ambaye alikuwa yuko ndani yao. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye yupo juu yangu na yupo juu yako na yuko ndani yangu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunahitaji kuona sasa miujiza hiyo na Mungu akikutana na mahitaji ya watu. Tumekuwa na maombi ya kuomba na wachungaji wengine pia kwamba Mungu atende, Mungu aonekane, na imekuwa ni kiu ya kanisa kuona haya matendo yakitendeka, na hata wengine wameenda mbali ya kujaribu kufeki ile miujiza, lakini angalau basi ionekane miujiza, kwa sababu watu wanataka kuona miujiza. Kwa hiyo kama ile miujiza ya kweli ikiwepo, basi watu watasaidika, na ndio kanisa hili tunamwamini Mungu kwa habari ya hiyo miujiza ya kweli kutendeka, kuona viwete wanatembea, kuona viziwi wanasikia, kuona vipofu wanaona.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Hiyo sio hadithi, bali ni kitu ambacho kinafanyika.
Amina.
Lakini zaidi ya yote pia, hata kwenye maisha yako binafsi kuweza kumuona Mungu akitenda miujiza, akikusaidia. Na labda niseme tu kabla sijaendelea, tunapozungumza miujiza au tunapozungumza Mungu kutenda, haina maana ufanye nafasi yako, lakini Mungu ana nafasi yake. Mungu ana nafasi yake, tunamhitaji Mungu kwenye hii dunia. Aidha uwe na Mungu au na shetani, licha ya kuwa na vitu vingine vyovyote ambavyo uko navyo, lakini sisi tunamwamini Mungu, tunakwenda kumwamini Mungu atusaidie katika ule, yani chote, katika mwili, katika roho na katika nafsi. Watu waliokoka, inaandika juu nikasema, na maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Hatuna maarifa ya Mungu, na siwezi kulaumu kwa sababu wote unapookoka tu unaingia, basi unajua umeokoka, haya haya ni kuimba mapambio, basi mambo yanakwenda. Lakini sasa ku experience Mungu wa kweli na ile miujiza na kumuona Mungu, watu wengi tumeshindwa kuona. Lakini jioni ya leo Mungu akusaidie kwamba wewe unapookoka ni mtu hatari sana.
Amina. Amen.
Haleluya sana.
Amina.
Yaani unapookoka, najua juzi nilikuwa kwa maombi nikawa tafakari sana. Yaani ni ukweli usiopingika, wakati mwingine uwepo wa mapepo au uwepo wa waganga au wachawi unakuwa una utisho zaidi ya mtu ambaye ana Mungu. Yaani matisho ya kimapepo, wachawi, ukisikia zaidi akitokea hapa tu, bahati mbaya tu atokea hapa mtu amevaa nguo nyekundu, kajipaka masizi, kajipaka poda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mlango ule utakuwa mdogo na mapembe aweke alafu akatokea hapa. Haleluya.
Amen. Mm.
Hapatakuwa patosha. Wasiwasi, yani tabu kubwa. Au tu leo nyumbani kwako umefika sebuleni umekuta mtu na mapoda yake yale ameketi pale, alafu umetoka kanisani. Utanitumia, yani ukiniambia mchungaji njoo, Nikamwambia sina nauli, yani utatuma hata helikopta. Niambia mchungaji uje kupata kazi hapa, mimi siwezi. Kwa nini? Kwa sababu ule utisho wa kwao umekuwa ni mkubwa kuliko sisi, ambaye Mungu tunayeko naye ni mkubwa kuliko wale. Tunasema labda watu wanafanikiwa kwa sababu ya nguvu za giza, lakini sawa, anawafanikisha sio Mungu, ni shetani labda. Na mtu asikudanganye kwamba eti watu wafanikiwi kwa kupitia shetani. Wanafanikiwa japokuwa kwa taabu na mateso. Lakini kwa nini wewe ambao wa Mungu usione mambo makubwa yakitokea? Leo Mungu akusaidie. Sio kwa somo hili moja tu ambalo nitazungumza, lakini Mungu akusaidie uweze na wewe angalau kuwa tishio basi hata kwenye mtaa wako tu. Haleluya sana.
Amina.
Sio kwenye kitongoji, kwenye mtaa tu pale kwako ukaweze kuwa tishio. Mungu tunayemtumainia ni mkubwa sana. Tatizo aliko kwake, kila kitu ambacho tunakihitaji Mungu anaweza kufanya. Kila kitu tunachokihitaji. Lakini mimi ni shahidi na wewe ni shahidi kwamba wengine wamefika mahali wamekata tamaa kabisa, kwa sababu wanaona imetosha. Umeomba mpaka magoti yameota supu, lakini hamna. Umetoa sadaka, umefanya kile unachokiweza kufanya, lakini unashangaa. Lakini Mungu hayuko mbali hivyo. Mungu yuko karibu na anawasikia wale wanaomuita. Ugonjwa ulioko nao, tatizo ulioko nalo ni dogo sana kwa Mungu. Madaktari wanao mipaka, lakini Mungu ana mipaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nataka leo imani yako inyanyuke kidogo wewe. Yeyote aliyeshaokoka anaweza kufanya miujiza.
Amina.
Yeyote aliyeshaokoka unaweza ukaenjoy afya. Bwana asifiwe. Naomba niangalie vizuri. Unaweza ukaenjoy afya miaka na miaka. Mimi ni shahidi. Unajua kuna watu wanapiga piga mambo yao, achana nao. Unakueleza mimi ni shahidi. Yaani sio mimi tu, mpaka kwa watoto imeingia kwamba Mungu ametusaidia. Ni neema ya Mungu, hatujivuni, lakini unaweza kuenjoy afya. Unaweza leo ukasema nitakuwa mzima na utakuwa mzima. Hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kuroga, hakuna atakaye kulazimisha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine yalikuwa tunapita pale tunapopita kwa sababu kuna mambo yamkini Mungu anatufundisha. Mimi nikamwambia Mungu, nikiteseka niteseke sio kwa sababu shetani ametaka, niteseke kwa sababu kuna kusudi la Mungu katika yale mateso ambayo anayopitia. Lakini sio shetani, hana mamlaka. Mapepo hawana mamlaka. Eti shetani anakuja kunitesa, ananitesa vipi? Ananiwekea ugonjwa kivipi? Haiwezekani. Kama nimeumwa sio mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo nataka kusema mwenye haki, Mungu amenipa hili somo, ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hataishi kwa pesa yake, hataishi kwa elimu yake, hataishi kwa ujanja wake, ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwenye kitabu cha Ebrania sura ya 10 mstari wa 35 na 39, unaweza ukaisoma sura ile yote, lakini nianzie pale. Anasema kwamba basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha na yeye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wanaosita na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Haleluya sana. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwenye ile Habakuki sura ya 2 mstari wa 4 anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Halo? Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hebu tufungue pale Habakuki. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hapa anasema mwenye haki ataishi kwa imani, na hivyo hii imetokea huko. Asema tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Sasa naomba unisikie vizuri. Hii hapa inaenda mbali. Kwenye kitabu hiki cha tusoma cha hiki kitabu ambacho tumesoma cha Waebrania, anazungumzia swala la imani ya kuokoa roho yako. Lakini ukisoma kwenye Habakuki unapata kwamba inazungumza imani yako kwenye kila eneo. Kwa hiyo kwamba unahitajika kuishi kwa imani. Haleluya. Ukisoma Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 17 anasema, tuende pale alafu tutaenda Warumi. Paulo naye alizungumza kitu hapo, kitabu cha Warumi anazungumza kitu pale. Warumi sura ya kwanza kabisa mstari wa 17 anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Naomba sikie vizuri leo, naomba sikilize. Utaniuliza mwenye haki ni nani? Sasa hilo ndio swali la kwanza. Na usema mwenye haki ataishi kwa imani. Mstari huu hapa unatujulisha kwamba mwenye haki ni mtu yeyote ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa terms ambayo anazungumzwa hapa, mwenye haki sio yule ambaye labda anatenda matendo mema. Ni mtu ambaye sasa ameokoka. Maana yake tunapokea haki. Sasa haki ya Mungu imedhihirishwa pale ambapo Yesu alipokuja akakuokoa, tayari wewe umekuwa mwenye haki wa Mungu. Tuko pamoja? Yaani maana yake ni mtoto wa Mungu, mtetezi wako tayari ni Mungu. Haki haiko kwako, haki iko kwa Mungu. Kwa hiyo mwenye haki wangu, Mungu anaangalia wenye haki ataishi kwa imani. Sasa shida wanaosikize, watu wengi hawana imani. Kwa hiyo tunaposema mwenye haki ataishi kwa imani, hata wokovu ni imani. Yaani kwamba umeokoka hauoni kwamba sasa nimeokoka. Hakuna dalili katika ulimwengu wa mwili unakuonyesha umeokoka, lakini lazima uamini kwamba umeokoka. Najua hata wakati mwingine ukiongea na watu tu, yaani hawana uhakika kwamba anaenda mbinguni au haendi mbinguni. Kama hujafika mahali ambapo una uhakika kwamba leo nikifa na kwenda mbinguni, bado tuko pamoja, kwamba lazima uwe na uhakika wa wokovu wako kwamba nimeokoka, kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Hapo ndipo ambapo utaweza kumshinda shetani. Lakini wengi bado tuna wasiwasi kwa sababu hatukai kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini nataka kuhakikisha leo ukae kwenye mapenzi ya Mungu, ukaishi kwa imani. Na nasema kwa nini wakati mwingine kama mwenye haki, kama mtoto wa Mungu, unaweza ukakosea kwenye maeneo mbalimbali, lakini ile bado inabidi urudi kwa Mungu na kuamini Mungu amekusamehe na wewe ni mtoto wa Mungu. Yaani kwamba shetani hana nafasi ya wazo lolote la kukuondoa kwenye reli ya Mungu, kwamba wewe ni mwenye haki na unaishi kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka kwa hiyo wewe mwenye haki ataishi kwa imani, akisita sita ana furaha. Kwa nataka leo badala ya kuangalia, kwa sababu umeshaokoka na unaamini kwamba umeshaokoka tayari wewe ni mwenye haki. Sasa unatakiwa uishi kwa imani, kwamba imani yako ikusaidie kuishi, imani yako ikusaidie kufanya, kama nilivyosema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Naomba nisikilize. Tofauti ya mafanikio kati ya mtoto wa Mungu na mtoto wa Mungu ni imani. Wengi wanafikiri wana imani lakini wana sita. Ile imani yake inapigwa na mawimbi, ni imani ambayo ni dhaifu. Na kama leo utanyanyua imani yako, kama ni mgonjwa, Mungu atakusaidia. Mungu atakuponya.
Amina.
Unaweza, alisema Yesu, kama ukiwa na imani kidogo tu kama chembe ya haradali. Wote haradali ndio huo hapo nje. Zamani kwa tunasikia tu. Lakini ile chembe ni ndogo kuliko ya mchicha. Yaani hata huwezi ukashika. Maana yake ni kitu ambacho hakipo kabisa. Anasema kama ukiwa na imani hiyo ndogo unaweza kuhamisha milima. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watoto wa Mungu wanaosikiliza. Mapepo tunayoyaona yanatusumbua ni ngazi ndogo sana. Yaani ni ndogo sana. Lakini kuna mambo mengi yanatusumbua. Wengine mkini hatuna mapepo, lakini tunasumbuliwa katika afya zetu. Tunasumbuliwa katika maisha ya kawaida tu. Kuna mambo tunataka lakini hayaendi. Tunakimbia kumwona shetani. Lakini imani yetu ni hapa. Maana yake imani inamtoa hata huyo shetani. Imani inasababisha hata kama kuna nguvu za giza, sababu imani imesimama. Haleluya sana.
Amen.
Lakini sasa wengi hatuna imani. Nataka leo unyanyue imani yako juu ya chochote ambacho ulicho nacho, kama nitaishi kwa imani. Maana yake tumesema kwa maneno mengine, imani ni kama cheki ambayo haijasainiwa. Au imani ni kama una pesa ziko benki, ukiwa na ATM kadi yako ikawa ina hela, huwezi kuwa na wasiwasi kwenda popote. Yaani huna wasiwasi. Unasikia vizuri jamani? Kwa sababu unajua una hela, na hela inafanya chochote unachotaka kwa sababu unayo hela. Kwa hiyo imani yako inaamini kwamba ile hela ndio kila kitu cha kwako. Kwa hiyo ni kama ambavyo ukiwa na imani utaishi, mwenye pesa ataishi kwa hizo pesa alizonazo zinamsaidia. Kwa hiyo ningetaka jioni ya leo Mungu akusaidie kwamba uishi kwa imani kama unasema, wala usiwe na mashaka. Yaani sawa, kuna kuombea, hata kuombea bado inahitajika imani yako binafsi. Kama unataka kitu kitokee, ni imani. Katika ulimwengu wa roho Mungu anaelewa mambo, anaelewa lugha ya imani kwamba inawezekana. Kuna siku nilikwambia unatamka nini? Njia. Kwa hiyo unatamka, unafuta, una sita sita, unataka kuanzisha hiki una sita. Leo nataka Mungu akusaidie, hakuna kusita.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ndivyo ilivyo. Unapoweka, weka bila kuwa na wasiwasi, na wakati mwingine jibandikie mwenyewe. Haleluya sana.
Amen.
Kama mimi na imani nitaishi kwa imani. Kwa hiyo fanya kazi ile imani yako. Ile imani ifanye kazi juu ya mume wako, juu ya watoto wako, juu ya taifa, juu ya kila chochote unachokifanya. Imani yako ifanye kazi.
Amen.
Unatamka kwa imani na Mungu anaweza kufanya. Kwa hiyo ningetaka leo kwamba mwenye yake ataishi kwa imani. Acha kusita. Acha kusita kwamba muamini Mungu. Anasema anaye sita kwenye kitabu ni Yakobo sura ya 5. Hebu tuone pale. Yakobo sura ya 5 anasema sitai ni kama wimbi la bahari. Sasa wewe kama una imani ni ngumu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Maana mtu kama yule asizani. Sasa shida yako sio kuomba. Shida yako sio kuomba. Shida yako na uombi kwa imani. Haleluya. Sasa utaniambia naombaje kwa imani? Na wakati kabisa na wewe yamkini unajiona kabisa kwamba una imani ndio imefika mwisho. Sasa shida inakuwa hatuna vile vipimo sasa vya kupima wewe imani yako imefika kiasi gani. Hatuna hivyo vipimo. Lakini kipimo cha kwanza sema anayeomba akisita. Yaani unaomba Kwa maneno, lakini ndani ya moyo wako unajua haiwezekani. Unaomba lakini unaona shetani ana nguvu. Unaomba bado hujamuona yule Mungu anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Naomba nikwambie, imani inaenda zaidi ya kukata tamaa. Yaani kwamba imani, ndio maana ukisoma mstari wa 11 anasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tatizo linalosumbua watu wengi na la kusumbua wewe ni kwa sababu wakati mwingine unaomba lakini ile tatizo liko pale pale, halitoki. Shida iko pale pale, haitoki. Kwa hiyo unaona kama basi bwana, hii haiwezekani tena. Lakini nakwambia imani ni kuendelea kuamini kwamba kile nilichokiomba kimekuwa, kimetokea katika ulimwengu wa roho. Majibu ya imani hayaonekani katika mwili kwanza, majibu ya imani yanaonekana katika roho. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mtu katika ulimwengu wa roho, unaweza ukatengeneza kile kitu, ukatengeneza uponyaji katika ulimwengu wa roho. Sasa unaanza kutembea na kuamini kwamba kile nilichokiomba kimetokea. Hapo ndipo watu wengi wanapata tabu, hapo ndipo watu wengi wanashindwa, na tumekuwa na kazi kubwa sana ya kukemea shetani kila siku. Maana tukitembea katika ule uwepo wa Mungu, katika kumwamini Mungu, shetani hana nafasi, mapepo hana nafasi, mawazo mabaya hana nafasi. Kilichokujia wewe ni kusitasita, kilichokujia wewe ni kushindwa, kilichokujia wewe ni kuona yale mambo, Mungu anipendi, labda sio makusudi ya Mungu. Hamna kitu kama hicho. Mungu hajawahi kutaka hata siku moja mtoto wake aumwe. Mungu hajawahi kutaka hata siku moja mtoto wake awe maskini. Mungu hajawahi kutaka hata siku moja mtoto wake aishi kwa huzuni. Mungu anasema mawazo nawazia nini? Ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo lazima ubadilishe jinsi unavyowaza. Lazima kwamba nimeamini hichi kitu. Naomba nikwambie, imani ni kama vita. Imani ni mapambano. Na kitu nilichojifunza, kadri ambapo na Mungu anataka akuze imani yako pale mambo yanapokuwa magumu. Haleluya. Yaani pale ambapo penye unaona kabisa haiwezekani, kuna mahali unapofika mambo yanakuwa magumu na shetani hapo ndio anafanya kazi. Watu wengi wanachanganyikiwa. Hata maombi unayoomba ni bure, kwa sababu ni maombi ya manunguniko, ni maombi ya kushindwa, ni maombi ya kukata tamaa, hakuna matumaini. Ndani, nisikilize na Bwana, angalia leo, ndani ya watu wa Mungu hakuna matumaini. Ndani ya watu wa Mungu wamejaa hofu na shida, na wasema naamini Mungu, lakini sio kweli. Kama imani ni kumwangalia Mungu na kuamini Mungu anaweza kufanya bila kuwa na mashaka, na ndio maana ikaitwa imani, haionekani katika macho ya mwili. Kwa hiyo lazima ushindane. Anasema msiutupe ujasiri wa kwanza. Kwa lazima uwe na ujasiri, lazima uwe na shauku. Na ndipo hiyo ndio shida kubwa ambayo nimeona ndani ya watu wengi. Unapokuwa hauna hela unakosa ujasiri. Unapoumwa unakosa ujasiri. Mambo yako yanapokuwa yaendi unakosa ujasiri. Lakini mtu ambaye ana imani hata kama yaendi bado ana ujasiri. Haleluya. Na neno kusema usiseme tu kwamba hamna, wewe bado mahali ndio utaona. Bado mahali hata maombi yako unaomba na shetani hana shida kumwachia mtu aende kwenye maombi, hana shida kumwachia mtu afunge. Shida ni baada ya kuomba. Mnanipata vizuri? Yaani ukishamaliza, ukiwa katika uwepo wa Mungu, shetani hayupo. Unapotoka sasa umeshamaliza kuomba, ndio mambo yanakuwa mengi. Unaweza kunyamazisha kelele za mume wako, za mke wako, za watoto wako, za madeni, za shida. Unaomba alafu ndio maumivu yanaendelea. Unaweza kunyamazisha ile kelele ukamwona Mungu katikati ya yale maumivu. Haleluya. Kama una imani nitakuwa salama. Sio rahisi wewe. Lakini imani za mwenye watu wangu wataishi kwa imani. Kwa nataka leo ile imani hujaishika bado. Kama ukishika hapo ndipo ambapo ndio shetani anapoogopa. Na Kwa sababu akileta mawazo mabaya bado naamini. Haleluya. Bado unasema nitakuwa na mtoto wangu, bado unasema watoto wangu watafaulu, bado unasema biashara yangu itanyanyuka, bado unasema mume wangu ataokoka, bado unasema kila kitu kitakuwa sawa. Lakini katika ulimwengu wa mwili kila kitu ni tofauti. Hapo ndipo ambapo tunatofautiana. Hapo ndipo ambapo imani inashindwa. Lakini lazima uamini, lazima umwambie Mungu, nipe imani yangu ikue, nitaishi kwa imani, bila imani nitakufa. Wakati mmoja nilikuwa kwa SMC pale, wakati baba alikuwa anaumwa, walikuwa wamemwekea mipira ile, wamewekea mipira ile ya oxygen, akaweka mipira na nini. Maana yake alikuwa anaishi kwa nini? Kwa oxygen. Anategemea nini? Oxygen aishi. Lakini ilipofika muda fulani nikaona nesi na daktari wananong'onezana. Mimi akili yangu ikanituma tu hapa kuna kitu hakiko sawa. Ukishaona manesi mko na mgonjwa wanakaa pembeni wanaongea. Baada ya kuongea unajua walifanya nini? Walichomoa ile gesi. Walichomoa. Maana yake wao kuna kitu walishaona. Sasa mtu anaishi kwa gesi alafu unatoa gesi. Maana yake baada, yani nimetoka Moshi nafika Arusha, napigiwa simu, baba amefanya nini? Kafariki. Kwa nini? Alikuwa anategemea gesi imetolewa. Unanipata nachosema? Sasa mimi sijui madaktari walifanyaje, lakini mimi nilijua tu. Sasa na wewe unaishi kwa imani. Unapochomoa imani lazima utakufa. Unapotoa imani lazima ung'ang'ane na imani. Kama inawezekana kwamba itakuwa kelele la shetani aongee mambo yaje, lakini najua kwamba Bwana amesema, hilo alilosema Bwana ndio litakayotimia. Neno la Mungu linasema hivi, hiyo alilosema Mungu ndio hapo ndipo. Hapo ndipo imani yako itafanya kazi. Sasa shida yetu sisi sio wewe tu, hata mimi wakati mwingine shida ni pale unapotaka sasa nisaidiwe. Sio nilipata cha kusema, mmepata cha kusema. Yaani unapopita unagombana na watu hawakusaidii. Kwa sababu gani? Imani yako inatoka kwa Mungu. Kama mara nyingi tuambie kweli jamani, unapokuwa na shida, hata kama unaumwa, ukiona mchungaji hajakupigia simu unaanza kulalamika. Kama una shida ya kipesa, watu wanaokuzunguka watapata shida sana, kwamba mbona hajanisaidia, mbona hajafanya. Lakini hapo unasema namuomba Mungu, unasema namwamini Mungu. Kumwamini Mungu ni kumwangalia yeye peke yake. Kumwamini Mungu ni kuamini atatoa njia mahali ambapo hakuna njia, kwamba Mungu atanisaidia.
Amen.
Sio haitakusaidia kulia, haitakusaidia. Haitakusaidia kwenda kueleza watu, haitakusaidia. Haitakusaidia. Labda unamueleza kwamba muombe na uwe na uhakika kwamba na yeye yuko na wewe. Kama watu wangu, watu wa Mungu akishika hivi, kama utaondoka na hivi ukawa na imani, ya Bwana barikiwe sana, mambo yatatokea. Na imani sio kwa ajili ya magonjwa peke yake. Imani sio kwa ajili ya huduma peke yake. Imani ni kwenye kila kitu. Ina apply kwa watoto wako kusoma, ina apply kwenye ndoa yako, ina apply kwenye kanisa, ina apply kwenye nchi, inahusika kwenye nchi, inahusika kwenye mtaa. Unaweza ukaamua kwenye mtaa hakuna walevi, ukaamini tu, kichaa tu mmoja ukaamua siku moja kama huu mtaa hakuna walevi, huu mtaa hakuna mchawi kuruka. Yaani unaamua kama mwenye haki yangu ataishi kwa imani, wewe ndio unatawala. Kama mimi sitaumwa, unatamka tu. Kama mimi sitakuwa, unatamka tu. Utapita kwa muda, lakini nakwambia utakula kile unachokitaka, kitatokea kile unachokitaka, kitafanikiwa kile unachokitaka kwa jina la Yesu, kitatokea. Lazima kiwepo, lazima uombe, lazima useme, lazima ushindane, lazima uwapende, lazima upress, usogee mbele. Haleluya! Imani, mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa maombi. Maombi bila imani imekufa, hamna kitu. Kwa hiyo sio ataishi kwa elimu yake. Unaweza kuwa na elimu usiwe na kazi. Sio ataishi kwa pesa zake. Unaweza kuwa na pesa ukaumwa. Au Hata ukafa. Kwa hiyo ni imani, nyanyua imani, mwambie Mungu amini. Kama ni kitu ambacho amesema mwenye haki yangu akisita sita, sina furaha naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaomba kwa hiyo imani ni ufunguo wa kusaidia kupokea kwa Mungu, kusaidia kuishi. Na ukiwa na imani, yaani imani, hasa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Uanze kuona, uanze kuishi kule ambapo hujafika. Sikiliza, elimu ni nzuri, pesa ni nzuri, kila kitu ni kizuri, lakini imani itakuwezesha kuishi kama mtu mwenye pesa wakati hauna pesa. Itakuwezesha kuishi kwa furaha pasipo kuangalia mambo mengine. Unaangalia mbele kwamba Mungu atanisaidia, kama vitu vitatokea, kwamba nitaenda mbele, kama ni kupona, kama ni chochote, imani itakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Mungu anaangalia imani. Yaani sawa, omba, piga kelele unavyoweza, lakini Mungu anaangalia imani yako. Kama una imani, ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 5, sura ya 2 mstari wa 5, kitabu cha Marko, ukisoma nazungumzia habari ya yule mtu ambaye walimpeleka pale alikuwa amepooza. Ukisoma mstari wa 5 anasema, naye Yesu alipoona imani yao akaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Imani walimpeleka yule mtu alikuwa amepooza, ndio ile habari, wakapasua dari, wakasema akifika Yesu alipo atapona. Akaangalia imani, Yesu akaona ndani ya wale wanaompeleka kama walikuwa na imani. Mungu anaona. Wakati wote nikiombaga naambia Mungu, wewe unaona, unajua. Naweza kumdanganya mtu, naweza kumdanganya mke wangu, lakini Mungu siwezi kudanganya, siwezi kudanganya nafsi yangu kama na imani au sina imani. Kama hao walikuwa na imani, kama akifika kwa Yesu atapona. Wakati ule kikombe cha babu, watu waliweka imani kwa yule babu. Halo, watu walitoka kwenye nchi mbalimbali, walikuwa naamini wakija kikombe cha babu, hiyo ni imani. Watu wanapoenda kwa waganga wanaomba leta kuku, ni imani, wanaamini. Nilikuwa naona mtumishi mmoja ambaye alikuwa anawaambia watu kwamba wakitaka kushughulika na adui zake wachukue karatasi, achore sura ya yule mtu. Niangalie, achore sura ya yule mtu, masikio yawe kama yaweke masikio makubwa kama ya sungura, pua ndefu kama sikio ya nani, mdomo mkubwa, achore pale. Akishachora kuna kitu atawapa, alafu anaiweka pale. Yule akiweka tu, yule mtu kule anakufa. Ile ni imani. Unanipata ninachokisema? Na ngoja sikiliza, ile ni imani kama inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, lakini sio Mungu wetu anafanya yake. Yaani mapepo yanafanya kazi, ni uchawi ambao uko ndani ya makanisa. Lakini the same thing, naomba nisikilize, kitu hicho hicho katika ulimwengu wa roho kinafanyika. Kama asema akaangalia imani yake, alipoona imani, alo nisikilize vizuri, alipoona imani yao, alipoona imani, yule mtu alisamehewa dhambi, na baadaye tunaona yule mtu aliponywa, kwa sababu wale walikuwa na imani. Mungu anapoangalia ndani yako anaona imani au mashaka. Ni binti anasikiliza, wamekwambia umri wako umeshakwenda, na unaona kama ni kweli. Wale ni watu. Mungu anasema nini? Unaamini kitu gani? Lazima uamini kwamba mimi nitaolewa. Madaktari wanakuambia labda una uvimbe kwenye tumbo, hautaweza kuzaa. Kwa nini inakuwa rahisi wewe kuamini anachosema daktari?
Usiamini anachosema Yesu. Anasema hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba katika Israeli. Kwa nini usimwamini Mungu? Anasema Mungu, yeye ndiye Mungu akuponyaye. Kwa nini usimwamini? Sasa naomba nisikilize. Mungu anaweza akakuponya kwa kuombewa au akakuponya hata kwa dawa vyovyote. Lakini kwamba cha msingi kwamba wewe unaamini nitapona, unaponyaje? Yeye anajua. Lakini lazima utakuwa mzima. Lakini ukianza unaangalia huku naamini, lakini Mungu hamuamini. Sasa Mungu afanyaje wakati yeye amesema mwenye imani? Kama alipoona imani yao alivutwa, alipendezwa, aliona kama wana imani. Ukisoma pale kwa kitabu hapo mbele, ukisoma ni kitabu cha Mathayo Mitume 14 mstari wa 9. Mathayo Mitume. Hebu angalia pale. Mathayo Mitume 14 mstari wa 9. Ukisoma pale anasema mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akimkazia macho na kuona kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Je, una imani ya kupata hela? Tuanzie na hapo. Una imani ya kuponywa? Unayo imani? Si shida sio kuniangalia hapo kwa unyenyekevu, sio kuniangalia kwa huruma. Una imani ya kuponya? Una imani? Sababu alikuwa sawa alipomuona, je, alikuwa ile imani ilikuwa ndani yake, imani ya kupona. Ndio maana pesa haisiendi kwa watu ambao hawana mawazo ya kutafuta pesa, hamna. Kwa lazima imani ianze na imani. Lazima uwe na imani ya kupokea. Hata kwenye ibada za maombezi kama hizi, haijalishi utakuwa na upako kiasi gani, kama huna imani ya kupona hautapona. Kama huna imani ya mume wako kuokoka, hataokoka. Unasema huyu mwanaume huyu ameshindikana, huyu hawezi kuokoka, na unasema yaani sio mchezo. Yaani watu wanaomba, mnakesha, mnafunga, lakini huyu hamna. Wengine wataokoka, lakini huyu hamna, huyu wangu hamna, huyu hamna. Sikiliza, haijalishi yukoje, haijalishi amefanyaje, ni mlevi kiasi gani, ana dini gani, maadamu una imani lazima ataokoka katika jina la Yesu. Sasa wewe unasema hataokoka, aokoke vipi? Wewe niangalie tu, haendi kuokoka. Huyu hawezi kuacha kabisa. Hii haiwezekani. Na unaomba, yaani maombi yako ni bure. Hamna kitu. Ndio maana ukuta hatupenyi, hatuendi, tuko pale pale kwa sababu wewe hauna imani. Unaonekana kweli una imani na unavyoomba. Unavyoomba kwa sauti na kulia kabisa mpaka makamasi na kutoka, lakini at the end of the day ukikaa na mwenzako unaambia mume wangu mimi huyu ameshindikana, mke wangu mimi hamna, au watoto hamna kitu, mimi siwezi kwenda kwa, yaani hamna, hiyo haipo. Nataka nikwambie leo, kama unamwamini Mungu, mwamini Mungu.
Amina.
Kama umewe kuamini Mungu, mwamini Mungu. Hajawahi kushindwa wala hatashindwa. Yeye anaweza kutenda mambo makubwa, mambo ya ajabu. Anaweza kufungua mageti, anaweza kufungua milango, anaweza kuvunja machuma, anaweza kuponya ndoa yako, anaweza kuokoa mume wako, anaweza kuokoa watoto wako, anaweza kuponya ukimwi, anaweza kuponya kansa, anaweza mambo yote yasiyowezekana. Yeye anaweza. Je, anaona imani ndani yako? Anaona imani ndani yako. Hayo unayopitia achana nayo. Lazima upandishe kiwango chako. Kwa hivyo wanapenda ambia Bwana tuongezee imani. Sio mchezo. Ya imani. Lakini chembe ya haradali, kana imani kama chembe ya haradali, itawezekana kuhamisha milima. Ng'oa milima huko. Sisi tuliokoka, Mungu anatutegemea hapa duniani, tunamwangusha. Watu wanaweza wakapewa punje au mavi ya panya na maneno yaliyoandikwa, anaamini hii hapa itamfunga mume wako atatoka. Na kuambia na hiyo akisha hayaingii maji, Atabakisha hata kama ananyeshewa na mvua, mvua inanyesha, lakini yeye yuko salama. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa nataka leo kwenye ibada hii Mungu akusaidie kwamba imani yako inyanyuke kwenye chochote kile ambacho unachokitaka. Kama usione haiwezekani. No, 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 no. Yaani wewe mwenyewe maana umeshaokoka. Oh, haleluya.
Amina.
Kama unaamini utakuwa na gari, kama unaamini utajenga nyumba, kama unaamini utakuwa hapa Dar es Salaam, utafanya chochote, utafanya biashara itafanikiwa. Usikate tamaa.
Amen.
Haijalishi umeomba mara ngapi, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, Mungu anakujengea uweza. Kama Bwana ametenda, yaani watu wakiona wamuone Mungu, hata unakuwa na ushuhuda kwamba Bwana amefanya.
Amina.
Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa shida, kuna wakati wa dhiki, lakini Bwana lazima atokeze. Bwana lazima atoe jibu. Bwana anasema watu wanaomwendea waamini kwamba yupo Mungu, yupo.
Amina.
Yule alisema ni mama mchungaji, akasema unasema Mungu uko, Mungu yupo. Wala kwa wanauliza kama yupo, niweze kuambia yupo, wala hajaondoka enzini, bado anatawala, yupo pale, yeye ni omnipresent wakati wote, yupo kila mahali, ana nguvu zote, hajawahi kushindwa. Na yenyewe imani ya mtu mmoja ambaye alikata tamaa kwamba unaweza. Tunaye Mungu mkubwa ambaye ni mkubwa kuliko shetani, ni mkubwa kuliko mapepo, ni mkubwa kuliko magonjwa, ni mkubwa kuliko umaskini, ni mkubwa kuliko elimu yako. Anaweza kufanya kwa mambo yaliyopo na yasiyokuwepo. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Amen.
Mwenye haki, maana yake hiyo ndio ya kwako. Una pesa lakini una furaha.
Amina.
Unanipata nachokisema? Unanipata nachokisema? Wewe unatawala. Maombi yako yasiyo bure. Maombi yako yajae imani. Unapotembea una imani kwamba itakuwa, hata isipokuwa leo itakuwa kesho. Na yule kule mtu alikuwa pale kwenye kisima cha Bethsaida, wengi tunamkashifu, lakini yule mtu alikuwa na imani. Miaka 38 ana imani kwamba kuna siku nitapona. Maana yake kama angekuwa na imani asingekaa pale. Maana yake anaamini kuna siku, kuna siku. Labda mtu ananionea huruma, kwa miaka 38 yuko pale, kaona watu, lakini anasema ulioko mahali hapa, haijalishi ugonjwa kiasi gani, Mungu anaweza kukuponya mara moja. Bwana akawesha historia yako.
Amina.
Imani yako iko wapi? Je, mwana wa Adamu akirudi duniani ataona imani? Kwa sababu machafuko, kelele ni nyingi sana. Wewe niangalia hapa, machafuko, kelele ni nyingi. Imani yako haujaiweka kwa Mungu thabiti. Sisi tulioko tu hapa tunapindua. Wewe una tofauti na Petro, au tofauti na Paulo, kwa sababu Roho aliyekuwa ndani yao wao yuko ndani mwako. Mungu aliyekuwa kwao ndio Mungu wako. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Na nyanyua imani yako leo, nenda kasimame, kaongea na mikuyu, kaamishe milima kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Anasema Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini alienda akasema mvua itanyesha. Yaani kaamua kama mvua itanyesha, na haijanyesha. Kaamua tena kwamba itanyesha na ikanyesha. Kwa sisi tunaweza. Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana leo na hata milele. Ila watoto wake hatuna imani, imani ndogo tu ya kula, imani ndogo tu. Daudi alisema tangu nilikuwa kijana hata leo mimi ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula. Hilo andiko tu umeshindwa kusimama nalo. Andiko tu hilo, kama Bwana, kama mzao wangu hautaomba chakula. Haleluya. Yaani ukaondoka nalo tu hilo, maisha yako yatabadilika. Oh, hauna maisha mengine tena, maisha ulionayo ndio haya. Hauna muda mwingine tena, muda ulionao ndio huu wa kubadilisha mambo, wa kubadilisha historia ya kweli katika jina la Yesu.
Amina.
Ya Bwana barikiwe sana.
Amen.
Hauna muda mwingine.
Sasa ujumbe wa leo nakuja kunyanyua imani yako. Nakuja kunyanyua imani yako. Mimi naomba Mungu kwamba kila anayekuja mahali hapa una ugonjwa kiasi gani, Mungu akuponye. Atubahatishi. Atubahatishi. Una shida kwenye ndoa, una shida ya kiuchumi, atubahatishi. Mungu habahatishi. Mungu hajawahi kushindwa na hatashindwa kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa lazima uishi kwa imani. Anasema mwenye haki wangu akisita sita, sina furaha naye. Kama ile haitawezekana, nimeomba sana, nimefunga sana, hiyo haipo. Leo ondoka na imani. Wapendwa, nisikize hapo kabla ya kumaliza. Nimemuona Mungu akitenda, akifungua, akibariki, na wewe atakubariki, na wewe atakuinua kwa jina la Yesu. Lazima uamini, hauna nyingine, hauna msaada mwingine isipokuwa ni kumwamini Yesu. Ng'ang'ana na Yesu, kaa naye, maombi yako yapotee, maombi yako yasikilizwa. Kama ningetaka kila mmoja aamue moyoni mwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapomaliza aamue. Imani na kuhitaji udhamirie kitu. Kwamba unataka nini sasa? Kwenye kitabu cha Mathayo 9:21 utaandika, tutasoma pale. Asema yule mwanamke akasema, kwa maana alisema nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Alidhamiria, alinuia kitu. Kama nikigusa upindo wa vazi la Yesu nitapona. Ni nini ambacho nataka Mungu akutendee? Kama nikifanya hivi itatokea. Kama mwaka huu itakuwa hivi, kwa msaada wa Bwana itakuwa hivi. Itakuwa juu ya familia, itakuwa na biashara yangu itafanikiwa. Na mawazo yako anza kujenga kama inawezekana, Bwana atatenda. Acha kuwaza kushindwa, acha kuwaza kusaidiwa. Hakuna kurudi nyuma, tunasonga mbele, tunapita kwenye bahari ya Shamu. Kuna bahari iko pale, unaona bahari, usize bahari unaiona, sema bahari ilikuwa ipo, bahari ilikuwepo. Yaani majamaa walipoambiwa tunapita, walipita, walipokanyaga ndio wanashangaa, hatua kwa hatua, kila wanapokanyaga maji yanagawanyika. Ilikuwa ni imani kubwa sana. Ndivyo ikawa kwako na kuombea kila aliyoko mahali hapo. Kama kuna ugonjwa wowote, usiseme kesho, leo. Kama kuna tatizo lolote, hakuna cha kesho. Kwa namwambia Mungu, watu walienda, sio kwamba walikuwa wanarudi eti kesho tutakuponya, hamna. Yaani ukienda kwa Yesu ni pale pale uponyaji wako unatokea. Sasa kuna waliopona wakiwa pale, kuna waliopona wakiwa pale. Mungu alibadilisha, na wewe hatima yako leo ikabadilika, maisha yako leo yakabadilika, ukae na furaha tena kwa jina la Yesu, ukae na amani tena kwa jina la Yesu. Bwana arejeshe matumaini. Wewe ni mshindi aliye kushinda. Wewe utembei katika kushindwa, wewe unatembea kwenye kushinda. Shetani hakuwezi, mapepo hakuwezi, magonjwa hakuwezi, umaskini hakuwezi, kila chochote hakuwezi, maana wewe ni mshindi. Wewe umefunikwa na Bwana. Mungu anakupenda, anakuwazia mema kwa jina la Yesu. Haleluya! Ninaona utukufu wa Mungu jioni ya leo. Ninaona uwepo wa Mungu jioni ya leo. Watu kusaidia. Nataka mtaani kwako ukae wewe ndio ushuhuda. Wakasema Mungu wa John Ngala, Mungu wa Mama Neema, Mungu aliyekutendea, Mungu aliyekufanyia. Unamuona Mungu. Mungu anataka kufanya sasa hivi, sio mbinguni, ni hapa duniani. Mapenzi yake yafanyike hapa duniani. Anataka anakuwazia mema na shetani acha kufanya. Maana wewe ni mwenye haki wa Mungu sasa, mwenye haki wako ataishi kwa imani, akisitasita sina furaha. Nataka jioni ya leo toa ulipo usimame kwa miguu yako. Karabasa. Mimi sijajua umechukuliaje ujumbe wa leo. Nataka leo tuone miujiza. Ujumbe wa leo sio kwa ajili tu ya watu ambao wana shida ya ugonjwa. Tunapita kwenye mambo mengi. Wengine wamekata tamaa kabisa. Wengine wanalia kabisa, wanahitaji msaada. Nami Mungu amenituma, amenipaka mafuta kwa ajili yako. Kuna watu jioni ya leo, weka mikono yako juu na kumtafakari Mungu, weka tu juu kidogo hivi ili usichoke, lakini funga macho yako. Funga macho yako. Hebu mtafakari Mungu jioni ya leo. Kila mtu. Usimpe shetani akudanganye mawazo yako yakaondoka. Nataka kumtafakari Mungu. Muda wetu ni mzuri. Leo kila tatizo ambalo uko nalo likaondoke. Namaanisha tatizo. Tatizo ni tatizo. Wengine matatizo yenu ni uchumi. Wengine matatizo yenu ni unahitaji uponyaji. Inawezekana ni moyo, inawezekana chochote. Yaani chochote. Sasa kutafakari. Kila mmoja, na nitaomba hapo hapo ulipo, nguvu ya Mungu itakushukia. Huko ulipo uponyaji wa Mungu utakushukia. Na hata upatie kwa njia ya mtandao. Karabasa. Na hisi uwepo wa Mungu. Anza kuongea na Mungu sasa. Tatizo lako mwambie Mungu, tafakari, anza kumwambia unaumwa mguu, unaumwa shingo, unahitaji mtoto. Yaani uponyaji wa leo ni instant. Kila mmoja awe katika Mungu. Kila mmoja. Anza kuomba. Sasa kuna wale ambao wenyewe wanafunga mioyo yao, hawana imani. Nataka uwe na imani jioni ya leo. Anza kuomba. Hapo hapo ulipo, mtu asisogee kwenda popote. Sioni watu wakiomba. Sijasema watu wanong'one. Sasa anza kumwambia Mungu, mwite Mungu. Mwite Mungu, mwambie akusaidie. Una tatizo gani? Inawezekana unataka mume wako aokoke. Inawezekana unataka mke wako aokoke. Inawezekana unataka mtoto wako aokoke. Unataka mtoto, unataka kazi, unataka chochote unachotaka. Nasikia uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Mizigo ikatuliwe katika jina la Yesu. Wale wagonjwa wakapona. Anasema uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Kila mmoja omba, kila mmoja omba. Kila mmoja omba. Sio wakati wa kupiga miayo, sio wakati wa omba. Karabasataraba. Omba kwa kumaanisha. Karabasataraba. Karabasata. Hata unanifuatilia kwa njia ya mtandao, unahitaji uponyaji. Unahitaji chochote. Kuna watu watapokea kazi, kuna watu watapokea uponyaji, kuna watu waume zao wataokoka, kuna watu baba zao wataokoka, kuna watu watoto wao wataokoka, kuna watu watalipiwa madeni. Hebu endelea kuomba, omba kwa sauti. Yaani kuwa katika Roho Mtakatifu. Karabasata. Omba kwa sauti, omba kwa sauti, mwambie Bwana, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Zungumza neno tatizo. Kama ni magoti, kama ni miguu, kama ni kiuno, kama ni tumbo, kwamba leo mimi nimepona. Kila mmoja ongea na tatizo lako, nami naomba na wewe. Rapakata sata. Kuna uwepo wa Mungu ajabu. Robo satara baba. Karabo sete. Karabo sete. Karabo sete. Karabo sete. Karabo sete. Kuna watu naona Mungu anafuta machozi. Na waona kabisa katika ulimwengu wa roho. Nataka kila mmoja concentrate. Kuna kitu cha ajabu kinatokea. Ripakata satara baba. Ripakata satara baba. Rika satara baba satara. Vifungo viachie. Vifungo viachie. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Pokea uponyaji Uwepo wake upo mahali hapa, na ndio maana ibada hii ninaona kitu cha ajabu sana kinatokea. Utapokea sawasawa na imani yako. Karabasaka, wanataka watoto, pokea mtoto mahali hapa na kwa njia ya mtandao kwa jina la Yesu. Wenye shida ya macho, naomba Mungu akuponye macho kwa jina la Yesu, uanze kuona vizuri. Kuna watu wanapokea uponyaji wa macho katika jina la Yesu. Ripa katarababasete karabasata karabasata. Kuna watu aibu yako inaviringishwa katika jina la Yesu. Kuna watu naomba kwa ajili ya madeni, Bwana anakufutia madeni kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao moyo wako unauma, moyo unauma sana, moyo unauma, Bwana anakuponya moyo wako. Kuna moyo unaponya katika jina la Yesu. Ripa sata raba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, unapona moyo. Ripa sata raba sata raba. Kuna mtu anapona mguu. Karabasata rabakatasata rabasata karabasata. Kuna mtu anapona mguu. Kuna kitu kama moto unakuja kwenye mguu wako, kama moto, kama moto, kwa jina la Yesu. Kila mmoja anakuomba, inakuza kwenye mguu kwa jina la Yesu. Ripasata. Kuna mtu anapona tumbo la uzazi, tumbo la uzazi inapona. Ripasata. Wako malaika wanaopita huko peleka uponyaji. Endelea kuomba. Rebo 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 sataraba baba, nakemea kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa tumbo lako la uzazi. Orobo sataraba. Wewe uko na shida ya tumbo la uzazi, kamata hilo tumbo kwa jina la Yesu. Kuna uponyaji unapita, kuna uchafu unaondolewa katika jina la Yesu. Kuna operesheni inapita. Bwana, gusa huyo mtu, gusa huyo mtu, gusa huyo mtu, gusa huyo mtu popote alipo, kwa jina la Yesu. Kwa njia mtandao, pona, pona kwa jina la Yesu. Rekebisha. Kila mmoja omba kwa sauti, omba kwa sauti. Jiachie kwa Mungu, jiachie kwa Mungu, omba kwa sauti. Jiachie kwa Mungu asubuhi leo. Rakasataraba. Roho wa Mungu, malaika, pita kwenye kongamano hili, pita kwenye kusanyiko hili, pita kwa mwanamke mmoja mmoja, pita kwa mwanaume mmoja mmoja, pita e Bwana, fanya operesheni, fanya operesheni. Wengine imani yao ilikuwa imeshuka, sasa imani inainuka. Omba kwa sauti, omba kwa sauti. Karababasata, omba kwa sauti. Mwachie Roho Mtakatifu. Tuna muda wa kutosha, tuna muda mzuri na kuombea na kemea kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, roho ya madeni, roho ya umasikini inaachia. Naomba uombe ili tupate imani. Kila mmoja omba. Karabasataraba, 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 karabasataraba. Mungu akukose uwepo wa Mungu. Kuna mtu anapokea upako hapo hapo alipo. Kuna nguvu ya kuomba inaachiliwa juu yako. Kuna nguvu ya kuomba, kuna nguvu ya kuomba inaachiliwa. Kuna mamlaka ya kimungu inaachiliwa. Kila mmoja omba, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema huko huko ulipo, naachia hiyo neema, naachia nguvu ya Mungu. Kuna milango inafunguka, milango inafunguka juu ya kanisa ile, kuna milango inafunguka juu yako mwenyewe kwa jina la Yesu. Leo utarudi na ushindi, unarudi na furaha, na kemea kila mapepo yanakusumbua, na kemea kila nguvu za giza zinakusumbua, ziachie kila kikwazo juu ya maisha yako, inaachia vikwazo vya kuzuia usiwe, vikwazo vya kuzuia usiamini, na kemea kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, kila mmoja omba, usikae kimya. Rapapapapa, ponya yule bibi Bwana, ponya kwa jina la Yesu, ponya miguu yake, ponya kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rapakatasataraba, rapasataraba. Mwamshike vizuri huyo bibi, endelea kuomba tu huyo bibi. Karabasataraba, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Seterebesa karababasataraba karaba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sogeza hapa, sogeza hapa kwa jina la Yesu. Rababababasata, kila mmoja endelea kuomba. Seterebesa karabasataraba rapasataraba kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, usiache. Nisogeze na wewe.
Ripa sadra baba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Karabasaka. Ninakuombea mama katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Kuanzia leo natangaza miguu yako itie nguvu. Ninatangaza kupooza kuondoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Mikono yako itie nguvu. Kuanzia sasa miguu yako itie nguvu kwa jina la Yesu. Na uponyaji. Pokea uzima. Pokea uzima. Tembea vizuri. Tembea vizuri kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya mama huyu. Wewe ni mzima kuanzia leo. Fahamu zako zirejee, nguvu zako zirejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, sogea mbele. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kwa ajili ya dada huyu, mama huyu, kila tatizo na changamoto anayopitia kwenye maisha yake, Bwana unaona mateso yote anapitia, unaona shida zote. Kuanzia leo nakomesha magonjwa, maumivu ya kichwa, hiyo ambayo ilikuwa inakuja kidonda kitokea kichwani na kiharibu, hakitatokea kwa jina la Yesu. Inamfungua, inamweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Natangaza wewe ni mzima, na hizo ndoto ambayo wakati wa usiku utaziona tena, na natangaza uzima kwa familia yako, kwa mume wako na watoto wako kwa jina la Yesu. Amen. Endelea kumshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Mshukuru Mungu. Haleluya. Asante kwa kwa mtandao. Mshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Mshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Kuna kitu Mungu anafanya.